Okay, mambo vipi? Hii ni Machampali Media na kama kawaida hapa ndio unapata habari fresh as in exclusive stories. Yaani zikitokea tu unazipata kwa mara ya kwanza kutoka Machampali Media. Sasa basi, siku ya tarehe 31 Disemba 2021 ambayo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuaga mwaka wa 2021, kulikuwa na bonge la event mjini Mombasa ambayo ilikuwa inafanyika katika uwanja wa Mama Ngina Waterfront, na ilikuwa ni event ya Governors Fireworks. Hii huwa ni event ambayo inafanyika kila tarehe 31 ifikapo Disemba, na huwa ni tamasha ambalo linasimamiwa na Governor Ali Hassan Joho, na huwa lina historia kwamba wasanii wengi sana huwa wanakuja. Kwa mfano hii ambayo ilikuwa inafanyika ambayo ni mwishoni wa 2021, kulikuwa na wasanii wengi sana. Kwa mfano kulikuwa na Adasa, Otile Brown, Dogo Richi, Susumila, Tanasha Donna, Nyashinski, P-Day na vile vile alikuwepo Alikiba. Sasa mmoja wa wasanii ambaye alikuwa aperform pale ilikuwa ni CityBoy ama Bawazir, ambaye ni msanii kutoka Mombasa na amefanya vizuri sana. So baada ya kufanyika tamasha hilo tarehe 1 Januari mwaka 2022, Dogo alishusha bonge la post Instagram. Acha tu ni mnukuu. I'm really sorry. Hashtag CityGang due to underpayment and tricks. Eric Mgenge and Susumila, after the agreed amount from the governor Joho, I couldn't perform. Management was never given the deposit they promised before and after the poster was made. It's not the first time they pulled the trick, na Susumila and Gates wanaenda kumwambia governor kwamba mimi huwa sitaki issues za county na kujaza unafiki ndio ili wapewe hao 5 million Kenya shillings kwa project ya Mama Ngina ambao ni Governors Fireworks. Mimi ni mwananchi, nimezaliwa Mombasa, nimekulia Mombasa na nalipa kodi ama tax ya nchi na naheshimu sana serikali yangu. Sijawahi kutegemea pesa ya Governor Joho ambayo anampatia Susumila na Gates ili kunyanyasa wasanii wa Mombasa. Mimi namtegemea Mungu, nguvu zangu na mashabiki wanaonisupport. Kesi ipo kotini kutumia jina na image ya brand ya CityBoy kwa posta zenu, ambao hapa anamuaddress Eric Mgenge na Susumila, ili mradi kunivunjisha mashabiki zangu CityBoy na kujipendekeza kwa county government. Nina vijana wenzangu wengi tunapambana ili tupate riziki. Nina imani Joho hajui haya yanayoendelea kwa ground, si tuendelea kutafuta tu. Sasa basi, kupitia post yake utajua wazi kwamba ni kama CityBoy alikuwa short changed. As in, kila anajaribu kumaanisha tu kwa haraka haraka ni kwamba amewashtaki waandalizi wa show hii ambao walikuwa in contact naye ambaye ni Gates Mgenge na Susumila, akidai ya kwamba kulingana na maelezo ni kwamba huenda ilikuwa wameongea na wakaagree kwamba watamlipa pesa fulani, na pesa hiyo alikuwa atalipwa immediately after poster imetengenezwa, lakini ni kama after kufanya kile walichokuwa wameelewana, hawa majamaa hawakutimiza ahadi yao. Ndio maana basi Dogo hakuweza kuperform, na kwa sababu anaona kwamba maybe mashabiki zake wataona kwamba aliwahadaa, maybe hakutokea kwenye event, ndio maana imebidi ashushe mkeka. Sasa basi, ukija katika hii event, si mara ya kwanza msanii anaweza kulalamika kuhusu hii event, kwa sababu nikikumbuka mwaka mmoja uliopita Kelechi aliweza kuongea kitu kama hichi. Hii ni baada ya kwamba hakuweza kuperform katika event hiyo, na akasema kwamba yeye alikuwa ana haki kabisa na alikuwa anastahili kuperform katika hiyo event ambayo ilikuwa ni imefanyika mwishoni wa 2020, na yeye ndio alikuwa msanii kutoka Mombasa ama Coast ambaye alikuwa amefanya vizuri, kwa sababu ukiangalia video yake ya Ring ilikuwa imeweza kupata views milioni 8, ambao hakuna video ilikuwa imewahi kupata views nyingi sana kutoka Mombasa mwaka huo wa 2020. Na ilikuwa na vute ni kuvute na lawama nyingi sana katika kipindi hiki. Watu wakalaumiana, but mwisho wa siku ikafika watu wakasema pia wamesameheana. But pia inafikia ama itakuwa inashangaza kwamba kuona msanii ameweza kucomplain kwa kitu kama hichi. Na je, najiuliza tu, je ni CityBoy ana haki ya kucomplain hivi ama maybe ni kutokuelewana tu ambako walikuwa wanaweza kusort. So nimejaribu kumpigia CityBoy lakini amekuwa akikata simu akisema kwamba atanipigia, lakini iwapo tutaweza kumpata tutaweza kuongea naye atueleze hii story A to Z. Na upande wa pili kule Muda si mrefu nitakuwa nawaletea hii story, tutaweza kuzungumza na Susumila na vile vile tutaweza kuzungumza na Gates ambao inasemekana kwamba wameshtakiwa na hao pia ndio waandalizi wa watu wa show hii, so watatueleza vizuri zaidi ya kwamba ni kipi ambacho kimetokea na waliweza kukosana kupi, na pia wewe kama shabiki utaweza kujipimia na utaweza kuelewa kwamba je, ni kweli Dogo ana right ya kucomplain ama maybe amekurupuka.